Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM. Watanzania kuna mambo wanataka uongozi uyafanye mengi tu, lakini nitataja machache yatawatosheni. La kwanza, Watanzania wamechoka na rushwa. Kumbuka nimelipigia kelele jambo la rushwa ningali mwenyekiti wao hapa hapa Dodoma, kwamba waziri mkuu wa wakati huo alikwenda kwa rais kutoa hati yake ya kujiuzulu. Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi. La pili, nchi yetu maskini, nchi yetu hii ni maskini. Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na maskini ambao ni wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu maskini. Tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi. Tunataka kuona hakika kwamba mtatuteulia mtu ambaye ukiulizwa swali, huyu anajua kwamba nchi hii ni nchi bado ni nchi ya maskini. Teueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi kwamba nchi hii bado ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, anajua hivyo, uweze kumjibu yule anayekuuliza hivyo kwa moyo wa dhati kwamba naam, huyu anatambua hivyo. Sasa hivi katika nchi yetu, la tatu, nataja la tatu, watu wameanza kutuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi.